Serikali imekamilisha ujenzi wa kivuko cha kitongoji cha Kibunduguru kwa gharama zaidi ya shilingi milioni 58 baada ya wananchi wa vijiji vitano vya kata ya Masoko wilayani Rungwe mkoani Mbeya kukosa mawasiliano kwa muda mrefu. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amezindua kivuko hicho ambacho amekiita kivuko cha Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu, bunge na walemavu, ambayo ofisi yake imetoa mchango wa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa kivuko hicho. Mwandishi wetu Hosea Cheo ana maelezo zaidi.
Ni uzinduzi wa kivuko cha Kibunduguru, kijiji cha Mbaka, kata ya Masoko, wilayani Rungwe, unaofanywa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla. Kivuko hiki kimekuwa kikisubiriwa na maelfu ya wananchi.
Furahi sana. Yaani tulikuwa tunapata shida sana, maji yakijaa, watoto walikuwa na shida kwenda shule, sisi wenyewe tulikuwa tuna shida yani hata kupata huduma zote zilikuwa huku ng'ambo, lakini tulikuwa tuna shida kabisa. Yaani kwa ujio ambao mmetuwekea daraja, yaani ndio tumefurahi sana, ndio tunatoa tunacheza cheza hapa, tumefurahi mno.
Kwa kivuko hiki kutakuwa na manufaa ya kibiashara, kwa sababu biashara zilikuwa zinaoza. Sasa hivi tutavusha kwa urahisi na watoto watasoma vizuri, na ukiwa mgonjwa utapelekwa hospitali, maana zahanati iko ng'ambo ya kivuko hiki. Kwa hiyo mgonjwa ukiugua uwezo akakuvusha haraka haraka ilikuwa ni tatizo. Sasa hivi tunashukuru kwa kutufungulia hiki kivuko.
Aidha, kivuko hiki kimekuwa na msaada mkubwa sio kwa kina mama tu, bali kuzinduliwa kwake kutakuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi wa vijiji vitano vya kata ya Masoko na maeneo jirani.
Sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzindua hiki kivuko, sababu bila hiki kivuko ilikuwa ni shida sana kuleta mawasiliano hapa katikati ili tupate vile vyakula, kiasi kwamba walikuwa wanapita na mizigo mtoni na baadaye wakaanza kupita kwenye kamba, kitu ambacho ilikuwa ni shida zaidi.
Kwa sababu vitongoji vya jirani vilikuwa vinaogopa kuja Kibunduguru kuwasiliana vizuri, maana huko wana kakao, maana huko ndio wenyeji wenzetu huko Kibunduguru, kitongoji cha Kibunduguru wana ndizi nyingi. Ndizi wanakula watu mpaka Dar es Salaam, mpaka mkoa wa Mbeya wanapata ndizi kutoka Kibunduguru.
Akizungumza na wananchi wa vijiji vya kata ya Masoko, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amekitangaza rasmi kivuko hiki kuwa kitaitwa ni kivuko cha Jenista Mhagama.
Kivuko hiki mkitumie sasa kama kivuko ambacho kitawarahisishia mawasiliano ya kutoka kitongoji hicho kwenda katika maeneo mengine. Maelekezo ni kwamba tukitunze kivuko chetu.
Tunapoibua mradi tunatarajia kwamba fedha tuziombee serikalini. Hivyo basi ni matumaini yangu kwamba vyombo vya habari vimesikika, mmeshatoa maelezo yenu na kivuko kimekamilika. Naamini serikali ya Magufuli itatoa fedha kwa ajili ya kumlipa mkandarasi, na mkandarasi ni muungwana na ni mzalendo, na kijana wetu ametukubalia kuhakikisha kwamba anakamilisha hili daraja pasipo kutoa fedha hata kidogo. Sasa ni wajibu wetu sisi kumhangaikia kuhakikisha kwamba tunampatia fedha na ikibidi tumuongeze hata miradi mingine aweze kuifanikisha katika halmashauri yetu.
Kutoka hapa Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.